Kenya ikakosa kuandaa mashindano ya kandanda ya CHAN mwakani kama haitamakinika katika vita dhidi ya matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku za kututumua misuli. Hili linajiri baada ya serikali kukata bajeti ya shirika la kupima matumizi ya dawa marufuku almaarufu ADAK. Mwanaspoti wetu Elijah Auko anatueleza zaidi.
Katika bajeti ya nchi ya mwaka wa fedha 2024 na 25, serikali ya Rais William Ruto ilitenga shilingi milioni 20 pekee kwa shirika la kupima matumizi ya dawa hizo za mkuu mwaka jana. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ambaye amestaafu leo, Balozi Daniel Makdawalo, hakuna kazi inayoendelea katika shirika la ADAK kwa sasa.
But our day-to-day funding, as is normal under our budget, has stopped. I want us to carry away the gravity of the matter.
Katika mwaka wa kifedha wa 2021 na 22, wanariadha 1325 walipimwa. Katika mwaka wa kifedha wa 2023 na 24, wanariadha 1288 walipimwa. Na baada ya serikali ya Kenya kukubaliana na shirikisho la riadha la dunia kuongeza pesa za kuwapima wanariadha mwaka wa 2022 ili Kenya isipigwe marufuku, wanariadha 4500 wamepimwa kuleta jumla ya wanamichezo waliopimwa kuwa 8145. Lakini kutoka mashindano ya kufuzu Olimpiki yafanyike mwezi Juni, ADAK haijampima mwanariadha yeyote wala haijawahamasisha wanariadha.
We have spoken to the ministry. We have engaged the Sports Committee or the Committee on Sports in Parliament. We have brought to their attention the situation that is here. We have talked to Treasury on more than one occasion. And I can assure you that as chair, I have engaged at the very highest level.
Iwapo shirika la dunia la kupima matumizi ya dawa marufuku itaipiga Kenya marufuku, basi Kenya haitaweza kuiandaa mashindano ya CHAN na wanariadha wa Kenya hawatashiriki kwenye spoti yoyote duniani. Ijapokuwa serikali ilitenga shilingi milioni 650 na kuahidi shirikisho la riadha duniani kuwapima wanariadha, ADAK inalalama kuwa haitaweza kutekeleza majukumu hayo.
The tests can go on for athletics once we get the funding. However, remember, the people who are doing the work are the permanent staff. They have no salaries. Are we expecting them to come to the office, to go to work with no salaries? How are they even coming to the office? Do they have transport to come to the office? Because they are not entitled to the official vehicles.
Elijah Uko, NTV Michezo.